Naam, suala jingine linasema mtu ana mtoto ambaye ni mgonjwa akamhangaikia na akafundishwa ruqya, yani kumsomea mtoto huyo kutwa mara tatu, lakini anaomba ikiwezekana aruhusiwe kuyasomea maji halafu ampe mtoto huyo maji yale mara tatu, kwa vile wakati mwingine anakuwa hana nafasi katika mchana kumsomea. Maana hii ikafahamishwa asome asubuhi, mchana na jioni. Jawabu ni kwamba ruqya au dua ambazo mtu anamsomea mgonjwa, maulama wa hupendekeza kwa idadi maalumu kwa mujibu wa majaribio yao. Wengine wanakuwa wamejaribu hivyo na wakaona kwamba pamekuwa pana manufaa, na kwa hiyo ndio wakashauri ikaririwe dua kwa mara hizo au kwa nyakati hizo. Kwa hivyo ikiwezekana kufuata hivyo ambavyo wameshauriwa na hao wenye ilmu ni vizuri zaidi, lakini kama haikuwezekana inafaa vile vile kuyasomea maji halafu ukampa mgonjwa anywe maji hayo. Wallahu a'lam.